Way, yes, is your way. Jehovah is the final say.
Hiyo hata kama ni ya kusaidia, ya kwamba unapeana vyakula, unapeana elimu, unapeana misaada. Kupitia kwa hiyo misaada watu wanasimama kuja kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani ukatae ukubali. Hata kama wewe umesimama kwa ajili ya msaada wa kupeana kazi, kupitia kwa hiyo kazi mtu anakumbuka ya kwamba kama si Grace singalikuwa na hii kazi, na nitakuandama, nitaandamana na yeye na nitakuja kanisani. Bwana apewe sifa. So chochote kile ambacho wewe unafanya, chochote kile ambacho wewe unaamka nayo, juanga ya kwamba lazima uweke Mungu mbele. Maana yake yote yawezekana ukiwa ndani ya Mungu. Wale ambao mko na kitabu cha Biblia, nataka uangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Ukiwa katika Wakorintho wa kwanza, nataka uende katika sura Wakorintho wa kwanza, na hiyo ni kitabu cha 13 fungu la 15. Ukipata kama umenisomea, utakuwa umefanya jambo nzuri. Ukipata soma, usipopata 15 fungu la 3 mpaka 4. Hapo maandiko yanaongea neno kuu ya kwamba tunastahili kupeana injili iliyo sawa, injili ambayo inahusika na neema, injili ambayo inasimama ikiwa safi, si injili ambayo inaleta matatizo. So, hamukupata
Wakorintho wa kwanza 13 15 kuanzia 3 nasema, kwa maana niliwatolea nyinyi hapo mwanzo yule mliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
15. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo ambalo limesimama pale ni ya kwamba wewe pamoja na mimi lazima tutangaze habari njema juu ya Kristo ambaye alikufa akafufuka. Huwezi enda kwenda mahali uanze kutangaza injili ya kwamba Kristo hakufufuka. Hiyo si injili ya Kristo. Huwezi enda mahali na waseme ya kwamba Kristo harudi. Hiyo si injili ya Kristo. Lakini tunatangaza ya kwamba anarejea mara ya pili. Bwana apewe sifa. Kama ulikuwa umepata Wakorintho wa kwanza 13, mimi nataka usome fungu la 3 hadi 6 kama ulikuwa umepata. Kama umefunika nyamaza. Shetani ashindi. Bwana apewe sifa. Fungu verse 3 up to 6.
Inasema hivi: tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha, kama sina upendo haini.
Ni hifadhi.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo.
Hautakabari, haujivuni.
Bwana apewe sifa. Injili unapoenda kuhubiri, hakuna mahali unaenda kujisifu na kujiinua ya kwamba mimi nimehubiri vizuri, mimi nimefanya poa, kama singelikuja wangekuwa wamepata hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unapoenda kuhubiri mahali utapata kuna kansala, wale ambao wamesomea hata wako na PhD, wako na degree, wamesomea filosofia, yaani akamaliza mpaka akaambiwa hakuna elimu tena, akarudi akakaa chini. Na wewe unasema ya kwamba unajua kuhubiri. Tena ashindi. Ulisoma mstari na ukaruka ukaenda mstari wa pili. Yeye anakuangalia tu. Yaani vile ulisema ya kwamba nataka usome, naenda kusoma kitabu cha Warumi. Yeye amejua tayari Warumi inaanza aje na inamalizikaje. Ukisema ni 8 anajua tu si hapo neno kuu ni Kristo kaa ndani yako kufanya kwa maombi na Mungu amekaa na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Sasa wewe unapoenda kusema kwamba Mungu hasaidii, hata anasaidia yule anajisaidia, anaona wewe umepotea. Mungu anasaidia hata yule ambaye hajui kujisaidia. Maana yake sasa ile wewe umelala, umezoea kujisaidia kwamba sasa nitalala namna hii, lakini unajikuta umelala. Kwa hiyo anakusaidia kupumua mpaka tena anakurudisha, unaamka. Kwa hiyo uwezo wa Mungu upo, na yeye tena anakuamsha uende kwa maombi. Unaona? Lakini unapoamka natafuta kwenda kunywa maji, tena unarudi unalala, hakuna maombi tena. La ashini, unapolala unaamka unakumbuka kumbe nilikuwa nakunywa koko ilikuwa hapo, tena unaanza kuteremsha. Mungu huwa anasaidia. Kwa hiyo tuweke Mungu mbele na vyote vitakuwa vyetu. Timotheo wa pili sura ya 2 fungu ya 16. Timotheo wa pili. Neno la Mungu peke yake linastahili kuwa katika kinywa chako na kinywa changu hapa. Tunapoenda kuhubiri, tunapoenda kuamkua wenzetu, tunapoenda kuwatembelea katika nyumba zao, neno la Mungu ndilo linastahili kuwa ndani ya kinywa chetu. Maandiko yanasema,
Inasema hivi: jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Bwana apewe sifa. Maneno ambayo si ya Mungu huwa yanakuelekeza unaingia kwenye vita, ugomvi, fitina, chuki na mapigano. Mahali hapo inaleta kesi mbele yako, inaleta kukataliwa, kufukuzwa. Lakini kama utaweka neno la Mungu peke yake ndani ya kinywa chako, hutakuwa na shida. Neno la Mungu ni ngao kwa wale wote wamchao na kibali kwa wale ambao wanakimbia, wanajificha huko ndani. Ni mwamba kwa wale wote ambao wanazama, wakienda wakisimama kwa huo mwamba wako salama. Wale wote ambao wanamkimbilia wanafananishwa na jiwe la pembeni ambalo lilikataliwa, lakini sasa likawa la maana sana, kwa sababu waache waliposimama wakaangalia pale kwa kona, linastahili kujaza hiyo pengo. Sasa lilipokuwa Likataliwa likawa la maana kumaliza huo ujenzi. Ndivyo hata na sisi pia tunaweza kataa kumtumikia Mungu, tunaweza kataa katika maombi, lakini shida ikikuja ndio unasema Mungu ameniacha. Tena ashindwe. Sio Mungu amekuacha, ni mimi nimeacha Mungu na wewe ndio umeacha Mungu. Lakini Mungu ako pale, kwa sababu angelikuwa amekuacha ungekuwa umekufa na ningelikuwa nimemeza pumzi. Shetani ashindwe. So jabali mahali ambapo tunakimbilia, na tena anasema ya kwamba hilo jiwe, kama tumekimbia tukaangukia hilo jiwe, tunavunjika vipande vipande, mahali ambapo mtu anaokota kila kipande yake na anaenda akijua ya kwamba kuna kitu kimefanyika mahali fulani. Lakini kama jiwe litakuangukia, tunashakika tikitiki. Shetani ashindwe. Ndiye mahali hapo alikuwa anamaanisha wakati tumekimbilia Mungu, kuna mambo ambayo unasimulia ya ushuhuda kuhusu Mungu, na mtu anaenda akiokoka kwa sababu ya ushuhuda wako. Lakini wewe kama huwezi kunyenyekea kwa Mungu, yale ambayo unanena yanasababisha mtu anakimbia asikuwe karibu na wewe. Anasema chungana na huyo mtu, chungana na huyo, ukienda wa pale utajikuta umekamatwa. Shetani ashindwe. Hiyo ndio maana yake. Lakini sasa wewe na mimi tumesimamaje kuweka Mungu mbele ili tusijiweke sisi wenyewe mbele? Tunafanyaje ili tuweze kupata Kristo badala ya kupotea? Sababu mwaka huu tumesimama tukisema ya kwamba neno la msalaba lina maana kubwa sana kwa wale ambao wanatafuta wokovu, wale ambao wanatafuta kukombolewa. Neno la msalaba lina maana kwao na lina maana kwangu, kwa sababu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, damu yake iliosha dhambi zangu, makosa yangu na maovu yote, nikaweza.